Sasa profesa kwani ana shida gani?
Simu ipiga jukwani, Mtu wa misimamo.
Profesa ana shida gani?
Na hii nakupa utakuja kusikia mtu wa misimamo profesa.
Ah.
Sasa na mara nyingi viongozi wengi wetu wanapenda sana mambo ya kama juzi, mfano wa juzi uliona pale Nigeria kwenye benchi pale, japokuwa ndio walivalia kiwanjani, si ndio? Edo alikuwepo.
Ndio.
Edo naye siku hizi naye amekuwa anaangusha Edo bwana. Unaficha sana Edo bwana.
Anaficha ficha sana. Edo anaficha ficha
Yani
Anaficha sana.
sana.
sana ni mimi na mpaka jimu mpaka nakosa sielewi Edo yani.
Tumuundie kamati.
Ni kimya rafiki yangu. Hata hajasema kama Profesa Karia hajasema. Rafiki yangu mambo gani bwana? Umeona pale ni sawa timu kweli imevalia wapi? Imevalia kiwanjani, si ndio? Lakini basi kuna benchi la ufundi lipo. Basi kila mtu ndo akazungumze tu. Wewe upo kwenye kamati ya nini ya kamati ya nini? Kamati ya ushindi sijui. Kamati ya mashindano.
Ndio, ya mashindano.
Basi haingiliani kwenda katika benchi la ufundi na ukafanya majukumu ya benchi la ufundi. Haipendezi. Wewe msemaji. Wewe tumekuchukua kama msemaji. Sasa tena na benchi la ufundi wapi na wapi? Mambo ya Mbosso mwachie Mbosso.
Hatuchezi.
Ila kwaje tena ya mambo? Sasa za mambo hayo Mjomba Nabi yeye hataki.
Ndio. Ah, mjomba Nabi, Profesa Nabi
Sasa si kama labda wanashindwana katika masuala ya nilio.
ya kiufundi.
Lakini misimamo, kuna vitu kuna ule ni kiburi sasa.
Kuna
Jeuri. Yeye mtu ashawa kiburi.
Lakini Nesi ameajiriwa, lazima asikilize uongozi wake Momo.
Muda mwingine unajua unaajiriwa kama nani? Unaajiriwa kama kocha.
Ndio.
Mfano leo hii mtu
Lakini sisi viongozi pia tuna maamuzi pia.
hapana, kwanza unajua mwalimu kwanza mpe vitendea kazi anavyohitaji yeye.
Ndio.
Kosa la kwanza kwenye vitendea kazi. Kuna wachezaji wengi sana mwalimu ambao hakuwa select. Kwamba ameleta.
Lakini si wamba. Si wakali.
Matakwa ya mwalimu mwenyewe anaangalia. Unajua nani ningekupaza ndani unajua ukazimia hapa.
Toa za ndani hizo, acha kubana bana.
Mimi nakwambia hata ule Chijuza. Chachale mwalimu.
Ndio.
Haijakuwa plan. Nakwambia haijakuwa plan.
Momo, we Momo, wewe Momo.
Nakwambia haijakuwa plan.
Jizuza.
Haijakuwa plan, lakini sasa ndio hivyo. Bora liende.
Ndio.
Lakini mwalimu mwenyewe plan yake ndio kusema kuna watu na smart unajua.
Afu mbona kama leo una mengi sana ila unayaficha ficha hivi.
Mwalimu plan yake kubwa ilikuwa kwa wandani hao wengi hajakubali wabaki.
Ah.
Ndio hapa nikasema du kuna watu kweli.
Yule beki wa kushoto vipi yule?
Momo.
Full back yule.
Yule digidigi je?
Digidigi.
Kamiliki moja hatari.
Digidigi. Usi nikwambia huyo hajakuwa mipango sana.
Ndio.
Yeye nikashangaa mwalimu yani imekuwaje? Nchimbi akabaki. Mwalimu ameselect.
Sports Arena.